The key challenge for Tharaka Nithi County in terms of security is the land question, which is a problem that is repeated all over the country, but every part of the country has its own unique challenge. And for Tharaka Nithi, it is the same problem that was raised in Meru, which is the land between bordering Tharaka Nithi and Meru County. And a lot of it is to do with land ownership, lack of titling in some places, double or triple claims to land in some of the places. And this issue has been persistent for so many years. We have a commission that was established by Parliament. Its report is there. We have also many other initiatives that have been done locally with the different administrations. And I think that this issue, we must navigate it in a wise way with the involvement of the local community to find a lasting solution. I think that is really the major problem in Tharaka Nithi County, land issue and land titling. So part of the problem is going to be resolved by Ministry of Lands giving titles to landowners, and then the rest of the problem is by resolving disputes that are existing between individuals and either who have claim to the title vis-a-vis those who are actually physically occupying the land. So those disputes need to be navigated in a very wise way to avoid inter-community fights. Other than that, there is also resurgence of illicit brew and second generation alcohol. There are some of which are brewed in homesteads, and we have a ongoing crackdown. We just need to upscale it, and I'll be listening to the chiefs and assistant chiefs to see why they are unable to nip this problem in the bud before it becomes a problem that requires national attention, because the systems that we have should be such that the response must be prompt and must also happen in every locality. So the question is, maybe we will be looking at the relationship between the chiefs, the assistant chiefs, and the enforcers, the police officers who are involved in enforcement. As you know, we've just rolled out NGAPU, that's the National Government Administration Police Unit, and that will also enhance the capacity of the administrators, whether it's chiefs, assistant chiefs, or the assistant county commissioners, to be able to respond to such challenges promptly, having at their disposal enforcement officers who they can work together to make sure that law and order is maintained in every part of our country. Until then, we just need to make sure that the existing security architecture led by the OCS in the every police station across the country are doing their job, working together with the chiefs and assistant chiefs to make sure that we do not have to have a national campaign or a national crackdown on alcohol and drugs. It should be everyday duty of the law enforcing officers to make sure that the country is safe. Ilikuwa jana juzi Jumapili huko kaunti ya Elgeyo Marakwet, pahali inaitwa Kapsowar, na wananchi kwa kauli moja, wananchi wenye walikuwa kanisa kwa kauli moja wakasema kwamba ile bangi hiyo Cannabis Sativa ambayo inauzwa kwa hapo pale tu nyumbani huko Kapsowar inaletwa na askari, na ni hawa ndio wanatembeza hiyo Cannabis sativa. Imekuja hapa leo, mumesema hivyo pia kwamba kuna sehemu ambazo askari, hata police station iko hapa, lakini askari wanaachilia mambo ya madawa ya kulevya. Ningependa tukubaliane hivi, all the OCSs who are here and the OCPDs, you have a responsibility to make sure that your area is clean of drugs and drugs that are and drug peddlers who are selling drugs to wananchi. And therefore, kama tutapata sehemu ambazo maaskari wanaendesha mambo ya kuuza Cannabis sativa, you will be held responsible as the leader of the police station. You must be able to deal with the police officers who are doing these things, or we will deal with you yourself. So it is important. Hii mambo ya drugs sasa imetoka ile mass, imetoka ile ya kuuzwa kwa wingi, imekuwa sasa inagawiwa kidogo kidogo na inaumiza watoto wetu wadogo. Mimi nasema sio kwa Tharaka Nithi peke yake.
But across the country, Deputy Inspector Generals of Police wako hapa. We need to hold our OCSs into account for any police officer mwenye anatembeza mambo ya bangi katika hapa mashinani. Nimesikiza vizuri kwamba saa zingine wakipatikana kwa shida, wameshikana na mtu ameenda kushika mtu ameiba pombe, yani anauza pombe haramu ama ni mtu anauza bangi, alafu sasa shida inatokea, mtu pengine alikuwa mgonjwa, umemshika, umefunga, akolapse, akufe ama nini yoyote itokee, naambiwa kwamba machiefs wanaambiwa wewe beba msalaba wako. Mimi nataka niwaambie katika uongozi wangu mimi kama waziri wenu, kama machiefs na assistant chief, haiwezekani tena kwa chief yoyote na assistant chief kubeba msalaba wake. Sisi tutamsaidia kubeba huo msalaba kwa ile kazi nzuri anafanya. Na tutafanya namna gani? Tunataka Madam SNA, nyinyi machiefs mkiwa na shida, lete hiyo report through Sub County Security Committee na DCC, waje ikuje kwa na County Commissioner na ifike ofisi ya SNA. Our legal officer kwa ofisi yetu ataliaise na the relevant legal representative from the office of the Attorney General. We will make sure that no chief who has been arrested because or who is facing a civil case because of the work he is doing to protect the people of Kenya will be left alone. The government of Kenya will take care of the legal fees for that chief. Hatuwezi kubali kwamba mtu mwenye ni chief anapata mshahara kidogo, anafanya kazi kubwa, wakati anastakiwa na wale ambao ni mabwenyenye wanauza bangi na wanauza pombe haramu, atutuambie basi beba msalaba wako. Hapana. Na hii ni ujumbe kwa machiefs yote kwa nchi nzima na assistant chiefs nchi nzima. Hakuna tena kusema kwamba chief abebe msalaba wake. Police station, there is nothing security at the police station ati inasemekana lazima serikali ijenge peke yake. Wale wazee wanatoka business community hapa, business community ya Chuka wanaweza jenga police station. University, wakati university mzima ilikuwa inajengwa ya Tharaka University, yani building kubwa kiasi hii, hakuna pesa kidogo ingepatikana police station ijengwe kwa next door, ndio sisi tu tukue tuna deploy the police officers. So we want for every big government project watu waanze also kufikiria vile wanafikiria, wajiulize security itatoka wapi kwa hapa. Tufikirie police station, tufikirie ofisi ya chief, tufikirie administrative units. If we go that way, we will build better infrastructure for our administrators across.